Msafara ambao unaelekea moja kwa moja kwenda kumzika Shekhe Ali Basaleh ambaye ameweza kutuhaga. Alikuwa ni shekhe mkubwa hapa Tanzania. Umati huu umeweza kuongozwa na mashekhe mbalimbali hapa Tanzania. Wote kwa pamoja wameungana kwa ajili ya kwenda kumlaza Shekhe Ali Basaleh katika makazi yake ya milele hapa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam.
Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe ya juzuu amma nimefundishwa na Sheikh Ali Baswale. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa alinambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dini llahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Sheikh Abbas, mshahara yangu yote alikuwa ananilipa yeye, yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha ya kwamba alikuwa mhadhir, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, utuelekeze tumfanyie visomo, tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi kwa jaha yake Rasuli. Afwan.
Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa ufupi labda unaitwa nani na Maalim Ali Basaleh unamzungumziaje?
Mimi naitwa Humudi Abdallah. Maalim Baswale ni jirani yetu kwa sababu yeye alikuwa anakaa mtaa wa Bonde, sisi tunakaa mtaa Mafia na Likoma. Na athari kubwa ambayo kaniachia Sheikh Ali Baswale katika watu waliokamatwa katika maandamano yale ya Yesu si Mungu, ambayo nadhani miaka 20 nyuma, na mimi nilikuwemo katika watu tulipelekwa pale Central, kwa maana yani tulikuwepo kama kifungoni, na yeye tulikuwa naye katika vijana ambao tulikamatwa, mimi ndio nilikuwemo.
Katika vitu ambavyo labda unamkumbuka ni tukio hilo, amna tukio jingine ambao kubwa pia vile vile unaweza kumkumbuka?
Sana hilo nalikumbuka. Na jingine kwenye shughuli zetu za kila miaka, miraji, ana mawaidha yake yale ya miraji kwenye hafla za kumswalia Mtume, sana tumekuwa naye.
Shukran sana.
Ni mengi sana.
Machache.
Machache. Alimchukua Abdallah Al-Mundhiri Shekhe, alikuwa naye yeye kwa kutoka Unguja. Alipofika hapa akampeleka msikiti wa Makonde, akawa imamu pale. Yote mambo ya Sheikh Ali Baswale rahimahullah alayhi wa ghufir lahu, moja hilo la kheri.
Na wana wenyewe wa Kariakoo hasa msiba huu mmeweza kuupata. Je, kuna vijana ambao kuna katika ilmu ambao unaweza kusema leo hii ameweza kuiacha? Kuna vijana ambao wanavijuni?
Kuna vijana wengi alikuwa anawafundisha pale Kiingereza, baadhi ya Qur'ani alikuwa anawafundisha ambao wapo wako kule sasa hivi wanasoma. Wengi tu.
Katika makaburi ya Kisutu Upanga bado tunaweza kuzungumza na baadhi ya maulama ambao sana sana tunaweza tukawaita mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna Hassan na Hussein. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu?
Alhamdulillah, kwema.
Wallahi tunamshukuru Mungu, ndugu zetu wa Manara TV kuja leo kushiriki katika mazishi ya mwanachuoni mkubwa, mwanaharakati ambaye umri wake na maisha yake amejitolea kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awalipe kwa hili kwanza.
Allahumma amina. Naam, Allahumma amina. Kwa ufupi tu, maalim unamzungumziaje marhum Sheikh Ali Saleh?
Sheikh Ali Baswale, mimi nazungumzia kwanza, namuonea wivu wa kheri tangu nilivyomjua Sheikh Ali Baswale katika udogo wangu hadi na kuwa kwangu, nimemuona mtu ambaye harakati yake ni kumtangaza Mwenyezi Mungu Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa mkweli katika mambo ambayo kwambo ya kijamii, mambo ya kisekula. Pia alikuwa ni mwalimu mzuri wa kutufaidisha vijana wake, lakini kubwa alikuwa ni mkweli, afichi maneno, haki na batil. Haki alikuwa anaizungumza sana na uongo alikuwa anauepuka. Naam.
Labda tuzungumze kwa ufupi maalim, kwa ilmu ambayo alikuwa anaitoa, na nasikia kwamba alikuwa anatoa ilmu mbalimbali, kuna Kiingereza, alikuwa anatoa lugha ya Kiswahili, Kiarabu, unamzungumziaje?
Wallahi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi kuwa miongoni mwa watu ambao tumeshiriki mazishi ya mwanachuoni huyu Sheikh Ali Basaleh, na tupo hapa katika kuyataja mazuri yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti wenu. Katika mazuri ambayo tumeyaona kwa Sheikh Ali Basaleh, kwanza alikuwa ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wazee wetu ambao ni alama kubwa, wakija katika hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamzungumza Mtume, na kama walivyozungumza maduati mbalimbali pale msikitini, wakijenga hoja kwa wana filosofa mbalimbali ambao waliokuwa wakimzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wengine waliokuwa sio Waislamu lakini walimweka nafasi ya mwanzo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matirio haya alikuwa ni darsa zake ambazo almarhum Sheikh Ali Basaleh, Mwenyezi Mungu amrahamu ampe kauli thabit, ndio tulikuwa tunapata faida nayo. Kwa hiyo kwa uchache hayo ndiyo mazuri ambayo tumeyaona kwa mzee wetu, umri wake wote ameutumikia kwa ajili ya kufanya kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema, nasi tupate mazishi kama haya kwa kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Basi mimi niweze kuwashukuru sana.
Basi na hii dua maalumu ya kiombea Manara TV.
Naam.
Manara TV tumeiona kipindi cha Ramadhani, Tanzania nzima mnahangaika pale kichangani wapi, tunamuombea huyu mkurugenzi na nyie waandishi.
Naam. Naam. Shukran sana, shukran sana. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah.
Sasa hii Manara itembee dunia nzima, mpite sehemu mbalimbali.
Allahumma amina. Allahumma amina.
Hii ikipita ndio inasaidia watu kuona dunia inavyokwenda.
Allahumma amina. Allahumma amina.
Kwa hiyo na nyie Mwenyezi Mungu awape moyo wa kheri na baraka, azidi kuwanyanyua inshallah.
Allahumma amina. Allahumma amina. Allahumma amina. Basi mimi niweze kuwashukuru sana mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Shukran, shukran jazila.
Barakallahu fikum inshallah.
Naam.
Wajuzita khaira inshallah.
Inshallah, inshallah.